Let's pray for the love between Senior Dave and Fred, for the love to prosper. This guy is a Luo. I saw the accent, I work. Sasa, hey, swali yangu ni huyu mama, hata hiyo mimba iliingiaje? Fred, nguvu ulipata wapi? Huyu mama ulikaa na yeye aje? Eh? Ulikaa na yeye aje hadi mkalaliana? Hata kama mtoto sio wako bro. Huyu mama, yani kwani wasichana waliisa hiyo area? Omera, umeona venye huyu mama is very rude. Dave ndio hiyo anamnyonga. Yaani Dave kuna hasira na huyu mama design nyingine, Dave kuna hasira na hana silaha. Dave bwana, be very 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 careful. Yaani sasa ni haja gani watu wazae? Ni haja gani watazae? Ni haja gani watazae surely? Haja gani watu wazae? Kama mambo ni hivi. Watoto wadogo wadogo, watoto wachanga wameingia kwa ugaidi. So inamaanisha huyu mama aliingia kwa ugaidi kumaliza Fred na Senior Dave. Is that right? Because I'm very sure wakati alikuwa na Fred hakuwa anafanya ugaidi. Ni every day you just see new faces, new faces na wako pamoja. New faces plus old faces wako tu pamoja hivi. Yaani wewe Jaluo umetoka kwenu Nyanza unakuja Nairobi kufanya ugaidi. Surely. Is that fair? It's not fair. It's not fair. Mimi swali langu bado najiuliza. Huyu mama alishika mimba haje? Haje. Alipewa mimba haje? Bado najua iliingia haje? Omera bwana, this mama is very rude. Hey. Dealing with someone ambao sana suruali lake. Anadhani tu anaona, anafikiria tu hiyo suruali bado iko kwa akili ya Fred. Hiyo suruali aliona, hiyo suruali Fred aliona. With it ilikuwa blue, black, red, blue, green, purple, yellow, black, blue, indigo. Unadhani Fred bado anaona hiyo suruali yako indigo kwa macho yake. You just take things for granted. You are very, very rude. This woman is very rude. Fred. Kwani waliisha? Ya wasichana wako wengi, wasichana wazuri wako wengi. Ni hata nikiona huyu msichana akurudi hivi, sijui. I don't know what to say. That man is very rude bwana. Yaani na try kumagine now this au na try kumagine alisaudisiwa haji hadi akaingia box hadi akaenda akashika mimba. Yaani mimi na watch kitu na nakasirika. What about someone ambaye ako pale physically? Ameacha mtu mzuri. Hata Fred ulifanya vizuri kuachana na huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni mtu mbaya, sijaiona dunia nzima. Dave, don't post. Kama hapo ndio unapata unga. Kama unataka baba yako, don't post those videos. Leave alone unga. Wacha unga. Enda diverse. Kama ni unga ndio unatafuta, unajua utafuta unga ni mambo, mtu akisema unga anamaanisha vitu mingi.
Can you just stop posting for even for one week? Or until you get your father? Can you do that? Ama utasahau hizo headline venye utaziandika? Baba. Kababa, kanono. I told you fans that getting this in Dave's father is going to be very, very difficult because huko kuna ulinzi. Fred sahi beba risasi gunia moja. Tembea na risasi umeweka hapa na gunia na pistola mbili. Kama umeamua kukufa, umeamua kufinya red kupigana na magaidi, magaidi hawezi piga risasi kwa pamoja. Kumbuka ile gun ambayo ilitoa nyinyi kwa forest, machine gun. So kama hutaki kukufa ndugu yangu, hiyo bunduki yako inabeba risasi 24. Ndogo ndogo zile ndogo ndogo 24 nimeona. So be very careful. Naona umefinya red. Mungu alikuleta urudi. Unajua hiyo kesi haingeendelea. Manake wale walishikwa kule wamefungiwa kule. Alafu baadaye ukaona tena mtoto ameletwa hapo. That's why you decided to come. So this woman ako na kulu mingi ambayo tunaweza jua kutoka kwake. Lakini kaeni mkijua mahali baba ya Dave ako na Jared, hapo imelindwa. Because these people, they brainwash people daily. They brainwash vijana daily. Daily. So they have so many people. Mimi, I want to advise this guy called Bravo. If when Dave akuachana na wewe, wacha kulikalika mahali huko. Release his father and release Jared. Simple as such. Failure to do that, wewe ni una create problems after problems. So release his father, release Jared. Endeni kufanya biashara zenu, Dave aenda kufanya shughuli zake. Tafadhali. Na if you want war, war ambayo hautamaliza wewe mwenyewe, umekanyaga live wire, wewe utakwisha, kazi yako itaisha, utarudi kama Dave msamaha. Take that to the bank. Fred amefinya red, ready to die.